Tumepata fursa ya kutembelea TAFICO, lakini lengo ikiwa ni kutekeleza jukumu letu Ofisi ya Waziri Mkuu la kiuratibu. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa sasa ameasisi programu nyingine muhimu sana ya kuendeleza kilimo na uvuvi kama dhana ya kuendeleza uchumi wa bluu hapa nchini. Sasa programu hii ambayo inasimamiwa pia na IFAD kwa kushirikiana na serikali yetu ina kazi ama majukumu mawili ya kiutendaji kama nilivyosema mwanzo, kwenye sekta ya kilimo na sekta ya uvuvi. Kwa hiyo TAFICO ni moja ya taasisi za serikali ambazo zimepewa majukumu ndani ya hii programu muhimu sana kwenye sekta ya uvuvi na kilimo. Kwa hiyo wizara ambazo ni watekelezaji wakuu kwenye programu yenyewe ni Wizara ya Uvuvi, lakini Wizara ya Kilimo na wizara inayoshughulika na uchumi wa bluu kule Zanzibar. Lakini lengo kubwa ni kuongeza tija na faida katika mazao yanayotokana na uvuvi na mazao yanayotokana na kilimo, lakini pia ukuzaji wa viumbe maji kwa maana ya mazao yanayotokana na viumbe maji, na viumbe maji tunaposema ni samaki ambao wanafugwa kwa kutumia teknolojia mbalimbali za kisasa katika taifa letu. Mikoa 11 itanufaika na hii program, lakini tunataraji halmashauri kama 44 zitanufaika na programu hii. Na kikubwa hapo ni uendelezaji wa rasilimali kwenye maji kwa maana ya viumbe hai samaki, lakini rasilimali pia ambayo inatokana na kilimo kwa maana ya kwamba programu itaenda kuboresha mbegu na hasa kwenye mazao ya chakula kama mahindi, nafaka, mahindi, lakini vile vile kuboresha mazao ambayo yanahitajika katika kuondoa changamoto ya mafuta, uzalishaji mkubwa wenye tija kwenye mbegu za alizeti na mazao mengine ya mafuta, lakini na mazao mengine ya mikunde. Lakini mwisho wa siku tunachokiona ni kwamba nchi na serikali kwa ujumla itaenda kunufaika sana katika matumizi mazuri ya uchumi wa bluu, kwa sababu kijiografia kama mnavyojua nchi yetu imebarikiwa na nchi yetu ina uwezo wa kutumia rasilimali ambazo ziko kwenye maji na zikasaidia sana kuleta uendelevu wa maendeleo katika taifa letu. Kwa hiyo tunafikiri kwamba katika programu hii ambayo ni maono mengine ya Mheshimiwa Rais, ni juhudi za serikali ya awamu ya sita, kupitia hii programu tutatatua kwa kiasi kikubwa tatizo la ajira, lakini kwa sababu programu yenyewe pia inahusisha utengenezaji wa meli kubwa 4 za uvuvi wa kisasa kwenye Bahari Kuu. Kwa hiyo teknolojia mpya ya uvuvi itaingia kwenye nchi yetu, ikiwa ni pamoja na kusomesha mabaharia wetu, lakini kuingia kwenye biashara hiyo kubwa ya uchumi wa bluu. Lakini programu pia inakwenda kujenga viwanda vya samaki. Tutajenga kiwanda kikubwa kule Kilwa, lakini kutakuwa na viwanda vingine vikubwa wezeshi ambavyo vitazalisha barafu na uhifadhi storage ya hao samaki. Kwa hiyo kwa kweli ni teknolojia ya hali ya juu, lakini tunaamini kabisa vijana wengi wa Tanzania watakuwa motivated sasa katika kushiriki kwao kwenye uchumi wa bluu, lakini pia kujiajiri kwenye uchumi wa bluu. Lakini kikubwa ni kwamba tutakuwa na uwezo wa kufanya tafiti sasa ambazo zitatusaidia sana katika biashara ya samaki ndani ya taifa, lakini na kwenye mataifa mengine, na hiyo kwa vyovyote vile itaongeza mapato ya kigeni kwenye taifa letu, lakini itaongeza pia mapato kwenye nchi kwa kiasi cha kutosha. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na tumeangalia mazingira kwa ujumla hapa TAFICO ni mazingira mazuri. Miundombinu ambayo iliwekwa hapa toka taasisi hii inaanzishwa kwa kweli ni miundombinu wezeshi na itawezesha sana hii programu iweze kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Tumejaribu kuzungumza na watumishi hapa, sisi kama Ofisi ya Waziri Mkuu ambao kazi yetu ni kuratibu, lakini wizara mama, Wizara ya Uvuvi inaendelea na kazi hiyo.
Manunuzi yote kwenye maeneo hayo ya kimkakati ambayo ni maeneo ya mradi yote yanakwenda vizuri, na kila jambo wafanyakazi wanamotisha, na kwa kweli wanasubiri hii programu ianze kwa haraka sana, kwa sababu kila mmoja anatamani kuona matokeo na anatamani kuona serikali yetu itakavyochangia kubadilisha mazingira, kubadilisha utaratibu wa maisha, lakini kikubwa pia kuboresha lishe, kwa sababu bado matumizi ya protini kutoka kwenye samaki ndani ya nchi ni kiasi kidogo. Kwa hiyo uvuvi huu utakao kwenda kufanyika utasaidia sana pia kuboresha lishe kwa watoto, lakini na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo niendelee tu kutoa wito kwa kila taasisi ambayo itahusika na hii program kufanya kazi zao kwa wakati, kwa malengo, lakini kwa kuzingatia mpango kazi ambao umewekwa, lakini kila mmoja azingatie ubora na thamani ya fedha katika mradi mzima kwa ujumla wake. Tunataraji kila senti itakayowekezwa kwenye mradi huu itakwenda kujibu na kuleta matokeo halisi, tena yakiwa chanya, yatakayoisaidia nchi yetu kusonga mbele na kupata maendeleo endelevu kwa wananchi wote na taifa kwa ujumla wake. Kwa hiyo tunawashukuru sana Wizara ya Uvuvi na Mifugo kwa kazi nzuri ya usimamizi. Tunawashukuru wenzetu wa TAFICO, lakini tunawashukuru pia Wizara ya Kilimo kwa sababu na wao wana component yao kwenye mazao, mbegu, tafiti ambazo zitasaidia utoshelevu wa mbegu nchini, lakini uzalishaji wa chakula nchini. Kwa hiyo kwa kweli mwisho wa siku ni matokeo mazuri kwa taifa zima kwa ujumla. Kila kitu kimekwisha kuanza. TAFICO tayari wana bajeti yao kwa wakisimamiwa na Wizara ya Uvuvi na Mifugo, lakini lini tunaanza kila kitu? Kwa sababu manunuzi yameshaanza kwenye kile kiwanda kule Kilwa, feasibility study inakwenda sambamba na environmental impact assessment, sasa hivi vinakwenda vyote kwa pamoja, na tunaamini mwezi wa 8 watakuwa wamekwisha kukamilisha, na wakishakamilisha tu, kwa sababu tayari serikali imekwisha kutenga fedha kwenye bajeti ya mwaka huu zaidi ya bilioni kama 7 zitatumika. Kwa hiyo karibu kila kitu kwa kweli kiko sasa in place na kimekwisha kuanza. Kila eneo, kila component, kila item ambayo inatakiwa kufanyiwa kazi sasa hivi tayari iko katika utaratibu wa namna moja ama nyingine. Mradi wenyewe ni wa miaka 6. Kwa hiyo tunataraji kwamba ndani ya miaka hii 6 yale matarajio yote tutakuwa tumekwisha kuyafikia. Na kama nilivyosema tutanunua meli 4. Kwa hiyo ndani ya miaka hii tutakuwa tumeshakamilisha. Kwa sasa tunaanza na meli 2. TAFICO wanaanza na meli 2, lakini kadiri tunavyoendelea tutakamilisha kwa kuzingatia mpango na utaratibu ambao umewekwa na mradi kwa ujumla wake. Kwa hiyo tutajenga kiwanda kingine cha chakula cha samaki kitajengwa Mwanza, nako tayari upembuzi yakinifu, environmental impact assessment, hivyo vyote vimeshaanza kufanyika kiwanda. Hapa tutajenga pia viwanda vya kuzalisha barafu kwa ajili ya uhifadhi wa samaki. Kwa hiyo kila kitu kimekwisha kuanza. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na sisi kama watendaji ndani ya serikali, Waziri Mkuu kama waratibu, Wizara ya Kisekta Mifugo na Uvuvi, Wizara ya Kisekta Kilimo, wote tunakwenda pamoja. Kwa hiyo tunataraji kwamba huu mradi utakuwa ni chachu kubwa sana ya maendeleo ya kiuchumi kwenye taifa letu, na kama ilivyosema, swala la lishe, swala la ajira, lakini teknolojia mpya, kwa sababu haya yote yatatuletea mabadiliko makubwa sana ya mifumo ya kiteknolojia. Hatujawahi kufanya hizi kazi za uvuvi kwenye maji makuu, kuwa na meli za kisasa, kwa hiyo ni teknolojia mpya. Hatujawahi kuwa na, ndio maana tumesema kwamba ni lazima mabaharia wetu wafundishwe sasa, lakini tumeongeza nguvu ya wataalamu kwenye taasisi. Serikali imeleta wataalamu wa mambo ya biashara, wa mambo ya mitambo, lakini na wataalamu wengine mbalimbali kwenye sekta hiyo ya samaki. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo jingine kubwa, lakini tutoe wito tu sasa kwa vijana wasilalamike ajira, wanaweza sasa kujiunganisha kwenye teknolojia hii mpya, lakini na programu hii mpya ambayo itakuwa ni kutunza viumbe hai, kuzalisha viumbe hai, mbegu ya samaki. Kwa hiyo ni biashara nyingine wanaweza kufanya, lakini hata huu uvuvi kwenye bahari kubwa utahitaji vijana wengi ambao wanaweza kufanya hii biashara ndani na nje ya nchi, kwa sababu biashara hii sasa ina uwezo wa kufika hata kwenye mikoa. Samaki wanaweza wakatoka Dar es Salaam wakaenda hata mpaka kwenye mikoa mingine. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo litafanyiwa kazi. Tungeomba tu kwa kuwa tunawapa jukumu kubwa sana, ni jukumu ambalo hawajawahi kulifanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuwaombe wajiandae.
Kuhakikisha kwamba sasa mtizamo wao wa kiutendaji unafanana na hili jukumu kubwa ambalo tunawakabidhi, na tunawaamini, tunawategemea kwa sababu TAFICO ina umri wa zaidi ya miaka karibu zaidi ya 30, lakini kwa serikali hii ya awamu ya sita inafanya mabadiliko makubwa sana ya TAFICO, na kwa kuleta hii miradi mikubwa ya kimkakati ina maana kwamba serikali wanaamini TAFICO inaweza ikasaidia kuleta hayo mabadiliko makubwa. Ni mabadiliko makubwa ya kimtizamo katika kufanya biashara ya uchumi wa bluu, lakini mabadiliko makubwa ambayo yatawezesha kutengeneza ajira na fursa nyingi za uwekezaji. Na mradi wenyewe pia utatumia mfumo wa PPP kwa sababu sio serikali peke yake itafanya, pia na private sector. Kwa hiyo TAFICO sasa watajikuta wanaisaidia serikali, wanawasaidia Watanzania, wanaisaidia nchi kuboresha mfumo mzima wa uchumi wa bluu, lakini kwa kusaidiana na private sector. Kwa hiyo ni fursa pia kwa sekta binafsi kushirikiana na TAFICO kuwekeza na kuendesha biashara hii ya uchumi wa bluu kwa faida ya nchi na taifa kwa ujumla. Moja ya eneo ambalo linafanyiwa kazi kwa sasa ni kufanya utafiti na tathmini ya kina ya mahitaji na biashara hiyo ya mazao ya samaki ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo katika kazi nyingine kubwa, na kama nilivyosema mwanzo, tumewaletea wataalamu wabobezi ikiwa ni pamoja na eneo la biashara, biashara ya ndani na biashara ya kimataifa. Na sisi tungependa kwamba tufanye hiyo biashara kwa kutekeleza takwa la kuongeza lishe kwa wananchi wa Tanzania, lakini tungetamani tuingie kwenye uwanda wa biashara za kimataifa kwenye soko la samaki. Kwa hiyo kazi nyingine tuliyowapa ni kufanya utafiti pia wa soko kubwa la samaki nje ya nchi ya Tanzania, soko la kimataifa. Na tungependa kupata fedha za kigeni kupitia kwenye biashara hii ya uwekezaji mkubwa kwenye eneo la uchumi wa bluu.
Kwa nafasi hii kumshukuru Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Jenista Mhagama akiongozana na Katibu Dr. Jimmy Yonazi kwa kuja kututembelea hapa TAFICO. Kama yalivyosemwa na mwenyekiti wa board mwakilishi Dr. Kasembe, ni furaha kubwa sana kwa management ya TAFICO kupata ugeni huu hasa katika kipindi hiki ambapo tumekuwa tunatekeleza mradi wa ESD, wa IFAD. Tumejipanga na tuko tayari kuhakikisha kwamba TAFICO inafungua njia katika kwenda katika uvuvi wa bahari kuu na mnyororo mzima wa thamani. Miradi 11 iliyo katika programu hii itatekelezwa ndani ya wakati, na tuseme tu kwa support ambayo tumeipata mpaka sasa tunafarijika sana na tuko tayari kuongeza kasi ya kutekeleza miradi hii kwa wakati. Nia njema nzuri ya serikali yetu ikiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika kufungua uchumi wa bahari na sasa uchumi wa bluu, tumepokea kwa mikono miwili na tuko tayari kutekeleza.
Katika ugeni huu wa Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama, na nimefurahi kwa namna ambavyo amechukua hatua kuja kutembelea shirika la TAFICO, shirika ambalo bado ni changa kwa sababu lilikuwa limeshuka kidogo katika utekelezaji, na sasa serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu ameamua kwamba shirika hili lifufuliwe. Lina manufaa makubwa katika uchumi wa nchi yetu na maisha ya wananchi. Kwa hivi waziri ametoa maelekezo mbalimbali kwa management ya bodi, management ya TAFICO. Naamini management imeyasikia na waziri ametoa ahadi ya kutoa msaada wa yale ambayo management inashindwa, ikiwa ni pamoja na nguvu kazi ya watu, human resource, na pamoja na mambo mengine ambayo yanahitaji monetary, pesa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana gesture hii ya Ya serikali kupitia Wizara ya Uvuvi ni nia thabiti, inaonyesha nia thabiti ya kuweza kufikia malengo ya uanzishwaji wa shirika hili, na mimi naipongeza serikali na wizara. Naamini kwamba shirika hili litafikia malengo yake makubwa, ikiwa ni pamoja na uvuvi, pamoja ajira na mambo mengine ambayo yanaweza kuwa na manufaa makubwa kiuchumi kwa taifa hili. Hayo ndio ambayo naweza nikasema, na kimsingi waziri ameandamana na katibu mkuu wa wizara. Jambo hili ni la pekee, ametoa uzito mkubwa sana kwa shirika hili, na hii inanipa faraja mimi kwa niaba ya bodi ya TAFICO, inanipa faraja kwamba huu mzigo utakuwa mwepesi sasa kama serikali inatoa mtizamo wa namna hiyo.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.